Ameshika uma, anataka kukulisha kitu, lakini ukitaka kupokea kikadondoka. Baada ya kushtuka kwenye hiyo ndoto, ukaanza kusikia maumivu makali ya tumbo, ukasema nitaenda Jumanne nikamwambie nabii. Pepo, mwache huyu msichana, ondoka, toka, chibuni, ondoke, mwache. Wewe utakuja kumlisha uchawi kwenye ndoto, haraka, bye bye. Chibuni, ondoke, hauna mamlaka, mwache, hata kufa kwa jina la Yesu. Haya, bye bye. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Unasoma? Kwa nini hausomi?
Feli.
Ulifeli na haujafeli. Ni aibu, eh? Haujafeli. Haujafeli. Inua mkono wako wa kuume juu. Wewe kijana, inua mkono wako wa kuume juu. Baba, asante, naachilia pesa juu ya huyu kijana. Ataoa. Karaposi kamate. Ila katakaya. Utaoa. Nasema wewe haukufeli. Mimi naona uchawi ulitumwa. Kuna mtu alikulea. Kuna mtu alikulea lakini alikuwa na ugomvi na baba yako. Baba yuko hai?
Eh?
Baba yuko hai?
Sijui.
Eh?
Sijui baba.
Haumjui baba yako? Hilo ni tatizo la pili. Huyu mtu alikuwa na ugomvi na yeye. Akasema nitahakikisha huyu mtoto hata kuona wewe. Na yule mtu alipanda kitu kwenye maisha yako kusema huyu mtoto hatasoma. Mimi naona ulifaulu. Waliachilia pepo ikaenda kwenye matokeo, wakamwingia yule wa kuingiza matokeo yako, wakamwingia akaandika vitu vya mtu mwingine, lakini wewe haujafeli. Ilikuwa ni pepo na ya kuzuia usiendelee na elimu. Na ndio maana hata sasa kila mtu anayeahidi atakupeleka hata ka temporary computer anakosa pesa ama anagairi. Eh?
Kweli.
Kila unachotaka kukifanya hakitokei.
Kweli.
Kuanzia leo, kama Mungu aliniita kama nabii, nafungua kabisa maisha yako. Inua mkono wako mmoja juu. Pepo wa kusema huyu asio na familia, shikana ndake kwa jina la Yesu. Sogea. Yuko wapi mama mjamzito mwingine? Njoo. Shikaneni mikono. Huyu Mungu aliyeingiza hawa watoto kwenye haya matumbo lazima watoke kwa njia ya kawaida. Hamna atakayefia leba, kwa sababu tatizo lilo kwa huyu ndio limeanza kwako.
Prophesy, ona nabii.
Siku ya Ijumaa ulipolala uliota ndoto, umezaa mtoto lakini haumuoni. Ukaanza kumtafuta tafuta pale haumuoni. The same to you. Umeona umezaa mtoto, watu wamekupokea mtoto, lakini wakati unatafuta kitu yule mwenye mtoto huoni tena pale.
Kweli.
Ukasema ha, huyu sasa ameenda wapi na mtoto? Ni adui. Maana yake si kwamba wale watu wapo waliondoka na mtoto, maana yake adui anataka hawa watoto wasiletwe kwenye hii madhabahu kubarikiwa. Kama Mungu wa mbinguni aishivyo, hawa watoto watazaliwa. Nimesema utaumwa uchungu dakika 15 na mtoto atoke tumboni.
Prophesy.
Inua mikono yako juu. Pepo uliye ndani, wewe unayesema mtoto hatazaliwa, haya bye bye, anza kuondoka. Mwachie, mwachie mwanamke huyu azae mtoto. Baba yake huyu mtoto, oh, anapotoka yeye ndo wa kwanza kuja hospitali na nepi na vichupi na vitenge. Baba yake, pokea hiyo neema. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu na kuomboa maisha ya msichana, kila kazi ya adui ya kublock biashara yake toka kwa jina la Yesu. Ataolewa.
Sitaki. Nimemwambia.
Eh?
Sitaki, nimemwambia. Sitaki.
Unasema?
Yaani mtoto sitaki.
Sogea hivi kwanza.
Sitaki, nimekwambia wewe.
Eh?
Wewe. Wewe. Huyu mtoto ana nyota sana.
Eh? Hebu sema fire.
Kuna mtu anamdai 100,000. Alafu
Anadai Mbeya askari.
anamdai Mbeya askari.
Ripoti mpaka sasa hajampa, amedanganya kwamba kuna mtu sijui amefanyaje, lakini hamna. Hajafanya chochote. Yule dada amekula hela, hampi.
Ah, kwa hiyo kumbe hiyo 100,000 leo ndo anatakiwa akiwa humu kanisani message ingie.
Hatoi, nimesema.
Kwa jina la nani? Amesema katoa siri, kumbe Mbeya huyu dada kuna mtu anamdai 100,000. Kwa hiyo amemtumia hii pepo ili ile hela 100,000 isije. Ije sasa hivi eh? Ije sasa hivi eh? Achia hiyo 100,000 kwa jina la Yesu. Ondoka. Fanya, achia nyota yake. Huyu msichana ni tajiri, ni bilionea. Anatakiwa kuja mwezi wa 3 na gari yake ipaki pale. Hai, ondoka. Eh?
Wewe, wewe.
Eh?
Huyu unatakiwa, kuna watu watawaajiri.
Ah.
Kuna mwanaume anaye.
Eh.
Huyo mwanaume anamsumbua sana, ndio mwenye mimba hii.
Ehe.
Lakini yeye ndio atakuja kuwa msaada kwake japo anamdharau.
Kwa hiyo wewe unahusika vipi sasa?
Ndio anasema ukweli.
Aya.
Ana mwanaume anamsumbua.
Wewe unahusika vipi? Mambo yake yanakuhusu nini? Wewe ni nani?
Anamsumbua huyo mwanaume aliyompa mimba hii.
Wewe ni nani kwanza?
Mimi.
Eh.
Mimi.
Eh.
Mimi.
Eh.
Mimi babake yeye akampa.
Ah. Basi leo unakufa na kunyang'anya mashamba na majumba yake huyu. Fanya haraka. Bye bye. Mwacheni, mwacheni ondoke. Toka. Chini ondoke na usirudi tena. Asante Yesu. Oh, wewe ni Mungu. Yesu nakupenda. Oh, haleluya. Amen. Baba unaweza. Nakutegemea. Wewe unaweza. Oh, haleluya. Amen. Mimi nasikia nikupe hii Biblia kwa sababu wewe ni mtumishi wake. Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, sio mtumishi mdogo. Maisha yako yote yaliyobaki, chochote utakachokitamka mahali hapa kupitia neno hili, watu wataponywa, viwete watatembea. Bwana anataka kukutumia wewe kwa kurudisha uamsho.
Asante Yesu.
Atarudisha uamsho na utatembea na Zaburi ya 46.
Amen. Asante Yesu.
Zaburi ya 46 ndiyo neno ambalo Bwana anataka utembee nalo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Kwa hiyo hautaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima, moyoni mwa bahari. Hiyo ndiyo jina Kwa huyu msichana. Ulisema leo sitoki kwa huyu mwanamke, ninakuapisha, rudi baharini, rudi baharini sasa hivi, mwache huyu mwanamke. Chibuna ondoke, Chibuna ondoke, achia mtoto kwa jina la Yesu. Mwache huyu, mwache huyu, Chibuna ondoke, moto wa Bwana ukuteketeze katika jina la Yesu. Umeolewa? Umeolewa? Una watoto? Kila mmoja na babake. Kwa jina la nani? Una watoto kila mmoja na babake. Kila mwanaume akija unashangaaga tu mwenyewe anakata kona. Na achilia kibali kwenye maisha yako katika maeneo yote.
Amen.
Wewe una watoto, lakini naona kila mmoja na baba yake.
Ndio.
Na hata yeye mwanaume ukisema tu ujaribu siku mbili kakuacha.
Ndio.
Mpaka ukaamua kwenda kuokoka baada ya kupewa hela kwenye kikoba ufanye biashara nayo ikakata.
Ndio.
Wakataka kuja kuuza vitu nyumbani kwako.